Mimi nafikiri kazi yangu nimeshaimaliza. Kilichobaki ni uaminifu wako tu kwangu. Tuliyoyapanga ndiyo yaende hivyo hivyo. Sitarajii kama hapa kati kutatokea uzurumati yoyote. Na kuomba uwe mwaminifu.
Ondoa shaka. Ondoa shaka.
Mimi nafikiri nimekuruhusu. Unaweza ukaondoka. Uwe na amani.
Mtaalamu, mimi nimekuja mtaalamu wangu, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Hivi ninavyozungumza na wewe, mke wangu mimi, mke wangu ameanguka hafla tu, sijui kimemkuta nini, haki ya Mungu, sijui kimempata nini mke wangu. Kwa hiyo nimekuja kwako mganga, nimekuja kwako mtaalamu wangu, nisaidie, naomba unisaidie vidawa angalau mke wangu akazinduke, apate ahueni. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako baba.
Labda nikwambie kitu tu. Sina cha kukusaidia chochote.
Mganga, mtaalamu, wewe ndiye tunaokutegemea. Ukisema huna cha kunisaidia, ni kama unaninyanyapaa, ni kama unaninyanyasa, ni kama unanibagua. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako babangu. Naomba unisaidie mke wangu akapate ahueni, mke wangu akapate nafuu. Nisaidie baba.
Mambwende, nikwambie kitu. Ifike wakati sio kila jambo la kuamini na kwenda kwa mganga. Kuna baadhi ya magonjwa ni ya kurithi na magonjwa mengine hakuna hospitali. Labda kama mke wako ana pressure, labda kama mke wako ana kisukari, unakuja kwangu. Nikikupa dawa ya kifa utasemaje? Nenda hospitali. Sio kila kitu cha mganga.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini unaweza ukafanya namna yoyote nipate hata mvumbasi, basi hata nipate mvujevuje, nikampe mke wangu, nimchanganye na uji apate angalau. Na kuomba kwenye hilo, na kuomba tafadhali. I understand you but I understood you. Kama shida ni fedha, fedha sio shida zangu.
Mambwende, nisikilize. Tatizo sio hela. Na hata kama ningetaka hela kutoka kwako, huna hela kunilipa mimi. Sawa? Kampeleke mkeo hospitali. Unavokaa hapa kulilia dawa dawa kwangu, ndivyo unazidi kupoteza muda, mkeo anapoteza maisha kule.
Sawa.
Ah.
Naam Sheikh. Naam ustaz, nakusikia kaka. Eh. Eh. Sawa sawa. Ndiyo. Sawa. Sasa katika hilo shekhe, mimi naomba nikutoe wasiwasi ndugu yangu. Wewe ondoa wasiwasi Na mimi ninakushukuru sana kwa hilo jambo kwenda sawa. Naam. Naam shekhe. Nakuamini mimi na wewe tena. Bwana. Sasa kwa ajili ya kukuweka sawa, mimi ninafikiri pesa ikiisha ingia tu, mimi ninakuongezea kishungi pale. Kama milioni 20 hivi. Mimi na wewe tena, haya mambo si madogo tu kakangu. Auishi maajabu ndugu yangu. Sawa, sasa wewe kuwa na amani. Nafikiri mambo yakienda vizuri kama ambavyo tumepanga na Mwenyezi Mungu akitufanyia shani yake, basi hilo jambo limeisha. Haya bwana. Haya, asante bwana. Naam.
Shemeji! Shemeji!
Nakuja.
Shemeji, mimi nimekuja. Nimekuja shemeji yangu kuomba msaada. Ni hivi ninavyozungumza na wewe, mdogo wako amepatwa na matatizo. Na hilo tatizo linahitaji hela. Mimi hapa ninavyozungumza na wewe, sina hata shilingi 10. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuomba msaada shemeji yangu, naomba unisaidie kiasi chochote ulichokuwa nacho, nimpeleke hospitali. Mimi nitakulipa hela yako baada ya siku mbili tatu tu, nitakulipa shemeji. Naomba unisaidie kwa hilo, naomba unisaidie shemeji yangu.
Umesikia hapa shirika la msaada eh? Au umesikia hapa wanatoa misaada? E Mungu, nashukuru dua langu umelipokea. Nikupe nini mimi Allah? Sikiliza nikwambie, kielele chake Kidawa ndo kilichomponza.
Shemeji, Kidawa na wewe ni mtu na ndugu yake. Unapozungumza maneno, mimi unaniacha njia panda. Mimi nimekuja hapa kukuomba wewe msaada tu. Naomba unisaidie shemeji yangu. Nisaidie tu. Hayo masuala ya kumchukia achana nayo. Mimi naomba unisaidie kiasi chochote ulichokuwa nacho, nimpeleke hospitali. Haki ya Mungu. Mimi naomba unipe kiasi chochote, mimi nitakurudishia. Nikopeshe tu shemeji yangu. Niamini kwenye hilo. Nakuomba tafadhali.
Nani alokuambia kwamba mimi Kidawa ndugu yangu? Eh? Yeye anajifanya kauzibe kwenye mipango ya watu eh? Sasa ninachokwambia hapa, ondoka. Hapa nimekwambia ondoka. Wewe toka!
Nimekuja kukupa onyo, achana na hicho unachokifanya.
Unaongea hivyo kama nani? Sikia nikwambie kitu. Afrika Mashariki na Kati wananijua mimi nani.
Wewe ni mkaidi. Sasa nakupa masaa 2 tu huo umemrudisha Kidawa, na usipomrudisha.
Huyu mtoto naye anaitolea wapi jeuri? Ama kweli marehemu alikuwa mbishi, ila ngoja tuone itakuwaje.
Sister, vipi?
Vipi, kwema?
Sasa lile jambo letu limekwisha. Tushamaliza kila kitu.
Alhamdulillah, Mungu kapokea dua letu.
Cha msingi na muhimu tuzipate zile hati.
Sasa tutazipataje? Na Kidawa huko kashakufa, hujakutana na mmewe hapo.
Alifuata nini?
Kaja kuomba msaada, kaja kunikopa hela nimpe ampeleke Kidawa hospitali, nimemtimua.
Kwa hiyo sasa hivi ndo anaona kuna maana ya sisi kuwepo, au sio? Sasa we achana naye, tujue namna ya kuzipata zile hati, sawa?
Sawa.
Na hilo swala niachie mimi.
Sawa.
Mimi ndo nitajua ninafanya nini, tunazipata vipi na zitakuwa chini ya himaya yetu kwa namna gani.
Haya, sawa. Nakuachia wewe.
Kwa hilo kuwa na amani. Mimi si ndo maana mimi ndio maana nakwenda na wewe.
Sawa.
Sababu baba wewe bwana, hebu twende kwa kwanza, hujafanya jambo hapa.
Tayari.
Ah, sasa tunachelewa nini hapa hivi hapa mambo.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu amka basi, mke wangu. Amka mke wangu. Mke wangu amka. Amka mke wangu. Mke wangu amka. Mke wangu.
Walizaliwa nyumba moja, walikula sahani moja, leo mali imegeuka kuwa sababu ya vita. Kaka na dada wameficha tabasamu, nyamio mioyo kuna mipango ya maumivu. Mdogo wao wa kike ameolewa mbali, lakini hati ya nyumba ipo mikononi mwake. Wanasema huu ni urithi wetu wote, lakini tamaa imefumba macho ya wote. Husda, husda imeingia ndani ya familia, upendo umegeuka kuwa chuki na mateso. Wanataka kuuza nyumba ya wazazi, wanasahau damu